Huwezi kuchoma gari from nowhere. Kama ulikuwa unahitaji ufalme, leo kwa nini unalichoma gari? Mbona ulivyopewa hujaongea vitu? Na maana alokupa gari si mtu mzuri. Sio vizuri kwa kweli. Ngoja tukwambie, si mbona tunapewa vingi. Mimi mbona Isa najua mchawi, lakini ananipa vingi na sivitangazi. Na ashami kuwapa watu. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kakosea mdogo wangu. Yaani ilichokitakiwa mdogo wangu pale, ile gari ilikuwa anampa mtu yoyote au analiuza tu kinyemela kimya kimya, maisha yanaenda. Haraka haraka ningeliuza milioni 16, 15 tawile. Hela nyingi unapata kiwanja miguu 9 kwetu Mbagala au Bagamoyo. Napata kiwanja miguu 10 au natengeneza vyumba 4 hapo. Master moja, kimoja cha wambea, kimoja cha watu kama nyie. Milioni 16 natengeneza vyumba 4 kwa mimi Mzalamu Bagamoyo. Master moja ya umo umo yangu mimi mwenye mji, cha wambea kimoja, cha wageni kama nyie waandishi wa habari kimoja. Ujue Benzi ile. Kwa Ulaya yule anafungwa. Kiwanda cha Benzi lebo yao nembo yenyewe akikuona wanakushtaki. Umelilazilisha Benzi. Sio, umenielewa? Ujue Benzi mpaka leo bado ina thamani. Yaani Benzi kama katika chakula nyama ya kuku. Kuku haishi thamani. Wewe mwenyewe utaenda sehemu wewe uanze kuku yupo. Maisha ujue ni magumu sana eh. Yaani hata kumuona mtu anamiliki magorofa bado maisha yake ni magumu. Sio, umenielewa? Hivi unanielewa? Yaani hata ukimwona mtu anamiliki magorofa kama yale makumi mangapi bado ana maisha magumu.
Nakuelewa.
Huwezi kuchoma gari. Hakuna mtu ufalme wa gari wa kuchoma. Wewe nani unachoma gari?
Na wewe kwanza, wewe kwenye biashara zako tangu umeanza ulishawahi kuona, si ndio?
Bana, nani anachoma gari? Gari liko hadi la 200,000 watu wananunua. Unachomaje gari? Ili uko na uchuna, sasa ulitaka ufalme. Sasa leo tena ufalme unautangaza hadharani. Ufalme umekuwa mzito. Nani mwenye matatizo? Na maana wewe ndo mwenye matatizo. Nabii wa watu unamchafua bure tu. Bana nabii, niletee mimi mabasi 4 fuso. Mimi siogopi, mimi nakukubali nabii. Niletee nianze maisha. Niache kelele kwa Isa. Maki ya Isa utajiri wake wa mateso kuliko wewe nabii. Yani sisi mitumwa fanya biashara. Kama watu wananipigiaga simu, bwana Dotto, tunataka gari hadi la 700,000. Ungilileta hapa sisi tungiliuza hata 300,000 tu. Watu wapate riziki. Unakuwa ushamba, afu isitoshe kwenye maisha. Nabii katoa kwa moyo mmoja Mwenyezi Mungu. Wewe leo kwa nini unamwambia nabii mchawi? Ina maana tayari sisi tumuogope nabii. Maana kumwambia afai na maana mfilimayo na maana ni mchawi nabii.
Huko.
Haya magari tunanunua kwa watu yana mambo mengi kushinda hata yake yeye. Unaweza kununua gari kwa mtu huwezi kusema. Umekaa nalo siku ya tatu ya nne, ngoja leo lisafishe, unakutana na vitu vizito kushinda yeye. Usemi, wewe kazi yako kurudisha pale pale, tena unarudisha kwa kunyata kama uko kwenye gwaride kimya. Ni kumtumia message mwenyewe, bwana kuna mzigo wako. Bas, maisha yanaendelea. Sisi tunanunua magari kwa watu, tunakutana na vitu vizito mno, siwezi kusema. Yaani kwanza ile aibu yake alikuwa kae nayo moyoni. Wewe kama umeoteshwa si gari usiliendeshe. Ile siku ya kwanza ulivyopewa, hujaoteshwa, umekuja kuoteshwa ndani ya miaka 3. Si muongo huyo. Alikuwa anatafuta tu kiki labda. Unajua watu warefu akili zao ndo zinapoishiaga pale. Uone hata yule mwingine mrefu anamuitaga nani yule? Ananipigiaga sana simu, mtu mrefu kushinda wote yule. Nani yule jamaa anapigaga simu? Anaulizaga kuna gari iko.